Mimi siku moja watu wengine walinitukana kwa mtandao. Mtoto wangu mmoja wa kike akaniambia, "Daddy, mimi najua mtandao, si unipe ruhusa nijibu?" Kaambia, ukijibu hiyo inamaanisha nimejibu. Mimi ni wa kutukanwa, mimi siwezi tukana mtu. Mimi naweza nikatukanwa, lakini mimi siwezi tukana mtu. Nyamaza. Imagine yeye pia ako na watoto. Kuna watu waliongeanga matusi mabaya juu ya First Lady, iko kwa YouTube, machafu, na ni mwanamke anamtukana First Lady na ni kijana mdogo. Tufanye hivi, vile tunavyoheshimu wazazi wetu, heshimu viongozi. Kuna avenues ya kupresent our grievances. Kuna watu wanatucheka huko nje. Sasa hii mnasema mko 20s, you will become president. Akiwaachia hii nchi, ikiwa watu wanadharauliana hivi, utaongoza kitu? Tuseme, si unaona mahali tunaenda, kila kitu ni mbaya, akupatie wewe, utaongoza kweli? Until this country stabilizes politically, ndiposa nyinyi mkiingia mtaongoza kwa dhamira safi, nia safi, uongozi bora, utawala bora. Ama nimeongea vibaya, mtanisalimia kweli? Mimi niliwaambia mapema, niliwaambia 2 months ago. Unaona huku tunakwenda huku, hii nchi itakuwa nzuri kiuchumi, mutatafuta mpaka kwenye vitabu, mpaka kwenye mtandao, mahali makosa iko ya kutukana. Subirini tu, hizi barabara mutakuta zimewekwa lami, nini, maji. Niliwaambia tu, lakini nakwambia ukweli, sijawahi ongea na rais wangu kwa simu. Ni akaniambia nenda uongee. Never. Nakwambia ukweli, wakati nikishikwa alikuwa rais, si ndio? Lakini siwezi nikamsema vibaya kwa kitu ambacho hakufanya, siwezi. Sababu kama ningekuwa na makosa, si ningekuwa ndani sahihi? Hata wewe ungekuwa rais alafu usikie jambo kama hilo limetokea na haujui nani amefanya, si hata wewe ungetuchukua ukatuweka ndani? Unajua, when you are sober you will reason with sobriety, lakini when you are angry you will say anything. Hata wewe ungekuwa rais ungesema chukua hao watu wote tupa ndani, sababu ndiye ameingia uongozini, mambo mengine yakatokea. You don't know who is right and who is wrong, si ni kweli? Tupa hao watu wote nje, ndio mniambie ni nani ako na amefanya makosa. So your innocence will take you out of the courts. Sasa wewe unataka niseme ni mbaya? Mimi wale waliokosea ni wale walionijua wakawa hapa na wanajua ukweli, wakasema hawajui. Hao ndio nimesema Mungu fanya hivi, tafuta kila mmoja kivyake, siku yake, salimia kila mmoja. Nisikudanganye, mimi ni Mkenya. Ikiwa kuna tatizo, hata mimi pia naisikia, usifikirie sisikii. Mimi ni Mkenya, ikiwa kuna tatizo hata mimi naisikia. Hata mungesema ile milioni 20 nimepewa ndio maana naongea, mimi sijapewa. Lakini a voice of reasoning. This is our country. Let us take care of it. We don't have any other country.
Ushaona Muamerika vile huwa anajisikia? Mwingine aliniambia, we American, we are first in everything. We are number one in everything. We are number one in the world, we are number one in mbio, we are number one economically. We Americans. Akiingia hapa ukimuuliza, you are an American, yeah, okay. Anajisikia. Sisi pia tutunze nchi yetu, nasi tujipige kifua kwa nchi yetu. Nimeenda Tanzania, wanaongea Kiswahili na wanasikia vizuri na nchi yao sana. Yaani niliketi na kiongozi mmoja kutoka Tanzania, akaniambia uzuri wa nchi ya Tanzania, mpaka akaniambia, Pastor, unajua hapa watalii wote wakitaka kupanda mlima Kilimanjaro wanashuka hapa Kilimanjaro International Airport hapa. Hii ndiyo gate na kuna mandhari mazuri. Akaniambia, unajua Tanzania, unajua hii rangi, nani ako na ile rangi ya Tanzania? Nitawafundisha mpaka ibada ishe, sababu mmekuwa wakoloni mamboleo. Nani ako na ile bendera ya Tanzania? Hiyo ndio siku nilijua hiyo bendera rangi zake ni nini. Mtanzania anavaa nguo mpaka ni ya bendera ya kwake. Mkenya anavaa nguo ameandika akitukana rais wake. Hapana, tunahitaji kuokoka. Nikaambiwa, Pastor Ezekiel, unajua hii ni madini ya Tanzania. Tanzania iko na madini ambayo haipatikani mahali popote ulimwenguni, Tanzanite. Akaniambia hii ni majani, ina green. Hii ni rangi yetu. Akasema sio rangi yetu sisi wa Tanzania, rangi yetu sisi wa Afrika. Akaniambia hii ni ya maji, blue economy. Hii ni uchumi. Wewe hiyo nguo umevaa inamaanisha nini? Na unatukana rais. Mimi na wewe uchumi wa nyumba zetu zimetushinda. Wewe mtu akikupa uchumi wa taifa hili urekebishe, utarekebisha? Rudisha hii. Lakini jameni, si tumepoesha speed hiyo? Haikuwa nzuri hiyo. Haikuwa nzuri. Haikuwa nzuri. Mtu hata kama unamchukia, lakini akitenda mema, kama wewe ni Mkristo wa kweli, sema ukweli. Wajua ile kitu iliniuma ni kitu kimoja, ndugu yangu. You expect Rais Uhuru kutoa 100,000 kanisani, si ni madharau?
Madharau sana.
Anaweza hata kutoa milioni mia ngapi? Si anaweza? Kwa nini useme arudishiwe? Si ni matusi, mnamtukana rais wenu, mnamdharau kwa mataifa na mnaweka kwa news, mrudishie rais pesa zake, atuambie alitoa wapi. Tusifanye vituko kama hizo. Hiyo ni kudharau rais wenu, si vizuri, si vizuri, inaumiza. Siku moja nitawaongelesha vitu. Roho inayopokea ukweli itapokea, roho ya kukataa itakataa tu. Unajua wakati wa Moi kulikuwa na Goldenberg, si ndio? Wakati wa Kibaki kulikuwa na Anglo Leasing. Wakati wa Uhuru kulikuwa na pesa zingine zilipotea mpaka watu wakafutwa kazi. Unakumbuka? Sasa hii ni tunaelekea mwaka wa 3. Ushawahi kusikia major scandal na Rais Ruto? Ushawahi kusikia?
Mimi najua kesho mko na mimi. Nimechukua almost 2 hours nikiwafundisha. Mimi ni kiongozi na ni vyema niwaambie ukweli. So we need good governance. We don't need grants. Africans zikitegemea grants zitaingia kwa shida. Tutapotea. Hata sisi wachungaji tunahitaji matumizi bora ya sadaka mnaotupatia, sio mchango. Sababu unatoa sadaka, unatoa tithe, unatoa sacrifice, unatoa sadaka ya hiari. Nimezipeleka wapi? But ndugu yangu ameniambia Mungu anamtumia kusaidia wengine, lakini yeye amekwama. Nitakuombea na utafanikiwa katika maisha in Jesus name. Leo mniletee box mahali nitalala. Uko na swali? Unataka weke board? Huyu ndugu ako na swali, anaambia mpe pastor board. Sawa.
Yeah, asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Okay. Niko na swali. Last year date 9, eh? Sijui mwezi wa tatu. Siwezi kumbuka vizuri, but I can remember the teaching. Eh? It was about covenants. Eh? You taught that before you start any project, let's say for example business, you need to make it a covenant business.
Yes.
Now my question is, you have the calculated risk, the rent, stock, pesa ya stock, KRA, all those things. Tuseme ime sum up to 700,000. Now you want to make a covenant. You have all those writings. Now you want to make a covenant before starting this business. Is the covenant you are going to make must be related to the starting capital, or you can just give any?
Number one, before you marry a lady, know the benefits of marriage. You must know the benefits of giving before you give. If you don't know the benefit of giving, you will do a lot of calculations. I told you tithe belongs to children of God. Children. Children, not mature people. If you cannot give tithe, don't talk about sacrifice. This is my point. If you know you are going to Nairobi, and here in Mombasa you are earning 80,000, in Nairobi you are going to earn 300,000 Kenya shillings, and you are told you must fly with this flight, and we have one seat, and that seat is 70,000. What will you do? You got a salary, 80,000. That job, 300,000. This flight, business class, 70,000. Are you going to say, I cannot use 70,000 to go and take that job because my salary is 80,000? Or you are going to fly and remain with 10,000? You will fly and remain. You must know that when you give, what are the benefits of giving? It will tell you what to give and how to give. For example, thank you so much for the question. It is a problem to many people. Now, tithe has benefits.
Not to pastor, not to God, but to the person tithing. Mami, wewe unapiga story nyingi, unanipotezea mwalimu. Mwalimu, if you make noise again in my class, unajua ametoshea kunisomesha. Tithe has benefits for you, not to God, not to pastor. Amen. God says, when you tithe, I will throw open the floodgates of heaven and shower you with blessings. You will have no room enough. Amen. So when you tithe, do you ask yourself when to tithe, or you better tithe every time you get a profit? Si utatithe kila wakati umepata fedha, ndio usiibe, ndio ikuzalie matunda mengi. Si ndio? But people think when they tithe, they reduce. When you tithe, you increase financially. Now, sacrifice. I will explain sacrifice in a different way to know the benefits of sacrifice. Nani aliumba mbingu na nchi? Mungu. Nani aliumba mwanadamu? Mungu. Wakati tulifanya dhambi, eti Mungu aliamua kusacrifice mtoto wake ili tuokoke. Hebu angalia vile how sacrifice is important. Mungu badala ya kukuokoa tu, ilibidi atoe sacrifice tuokoke. Fikiria, the one who created you and I, and he created everything, says sacrifice is very important, and I give the best sacrifice. For God so loved sinners, the world, that he gave his only, that whoever believes shall not perish but have eternal. Ikiwa Mungu aliona faida ya matoleo akatoa, tunaokoka, tunazaliwa tukiwa kwa wenye dhambi, tunaangukia wokovu kwa sababu ya sacrifice. How more is it important for us? Tungekuwa kama Mungu, tunge sacrifice more na tungefunguliwa more, tungepokea more. Now, I've summarized sacrifice. Now to your point. We are covenant children. Who has the Bible? Bible. Matthew 26:28. Matthew 26:28. Umepata? Soma.
For this is my blood of the new covenant.
This is my blood. Who is saying the sacrifice? Who is the sacrifice? Jesus. This is my blood of the new covenant. And this is your offering of the business covenant. Wewe, unajua wenye akili wakipata pesa huwa wanatengeneza ndio watumie. Unajua? Yes. Nyinyi njia ya kutengeneza is through tithing and sacrifice. Nani ako na pesa nikuonyeshe kitu? Shika hii. Kesho nitakuja na pesa zangu. Utanikumbusha. Sikudanganyi. Siku yoyote umechukua hii pesa ukaweka hapa kwa huyu mama na ni mganga, hizi pesa zako zimegangwa. Ziko connected. Kumbukeni yule ndugu aliyetoka Kaloleni, alienda akatoa sadaka kwa mganga akawa tajiri. Kisha baadaye tajiri akamwambia, Rudisha vitu vyangu vyote. Akafilisika mpaka analala chini, si ndio? Inamaanisha ule utajiri aliyokuwa nao alitoa kwenye madhabahu ya mganga. Kumbuka akisema alipewa majini, si ndio? Na alitoa pesa ikaconnect biashara yake na wateja wake na madhabahu ya mganga. Nasi tunapotoa sacrifice kwa madhabahu ya Yesu Kristo, ina connect biashara zetu, watoto hawa, ndoa zetu na damu ya Yesu Kristo. And if we don't do that, this is the lifeline of your business. You cannot do business without this. Am I right? No exchange maize na beans. There is no other legal tender. It is this one. So, hii ukipeana kwa mganga aongee, hii imeshika moto. Mtu yeyote utakayempa hii pesa, pesa zake zinadaiwa na hii. Niongee tena, nirudie. Tuseme huyu ndugu ni mganga, si ndio? Na ameitisha sadaka. Lete 2,000. Unaleta 2,000. Aanze kuongea mambo yake na damu ya mbuzi, si ndio? Sadaka na damu ya mbuzi, si ndio? Alafu wewe uende useme unaanza kununua vitu. Wewe nipe zile viatu, nauza socks, ni supply na socks, wewe ni supply na mahindi. Sikudanganyi vile nimesema, hata nikisema nipe socks za 200,000 na nimekupa 10,000, utanipa za 200,000, maana madhabahu ya mganga inasema hii ni hata hiyo mali yako iko hapa sasa. Provided umeshika hii, umeshika hii, nyota yako imeenda. Sisi wa Kristo yatakikana tujifunze kuwa waaminifu, tupeleke sadaka zetu madhabahuni ziwe connected na damu ya Yesu Kristo inayosafisha dhambi zote na makosa yote na laana zote na uchawi wote. When you know the benefit of giving, you will give every time. Provided umefanya biashara, umepata shilingi 5,000. 500 ni ya Mungu. Hebu nipe ile till number. Ta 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 ta. Imeenda. Kwamba hauna deni. Nipe ile telephone number. Pa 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 pa. Nimepata 10,000. Na mimi sitaki ifike Jumapili nitatumia. Si watu wanatumianga alafu wanatoa yao ile wanaotaka hii. Alafu tunakuwa maskini. Maana maandiko yanasema leteni zaka kamili. Naamini pesa zangu hazijabaki kwingine. So when you give a covenant sacrifice, your business becomes a covenant business. Now it depends on how important you want it to be. Now, do you know how high value sacrifice? High value sacrifice depends on the value that you think is high for you. Kuna uwezekano mwalimu maishani uko na 10,000 na ukasema mimi Mungu naomba nikuletee sacrifice, sitaki kutoa hata ngapi. Lakini huyu ndugu ako na 100,000 na akatoa 10,000. Wewe utakuwa umetoa nyingi kumliko. Namba 2. Lakini huyu dada ikiwa hana sadaka, akaenda akatafuta sadaka ya kukopa, akaleta akatoa, ametoa nyingi kukuliko wewe uliotoa 10. Narudia. Nirudie. Oh, hiyo ya kukopa hiyo. Okay. Hawa ni watu wawili. Huyu mtu ako na deni ya 20,000. Debt. Huyu Huyu mtu ako na 20,000 income. Huyu mtu ako na 20,000. Hii ni tithe. It means ako na 200, si ndio? Huyu ako na negative 20,000. Tunaenda madhabahuni. Huyu akaenda akakopa 20,000 akaleta kwenye madhabahu. Huyu akaleta 20,000 yake. Huyu akaleta 20,000. Hapa kuna 60,000. Aliyetoa zaidi ni huyu. Ana alitoa Samuel deni, hakuwa nayo, akamwambia Mungu, sina, nikishika hii mimba hii nakupa. Hakuna mtu yeyote kwenye historia ya Israeli alitoa Waisraeli kwenye utawala wa kutumia manabii na kuingia kwa ufalme. He was the only person ambaye ametoa watu kwa kutumia manabii na waonaji, na akamwambia this is your king. It is the only person who was not anointed by anybody. Hata Eli hakumuombea Samueli, sababu Eli anasema Mungu akulipe yule mtoto uliyemtoa deni. Akapata wavulana wangapi na wasichana wangapi? Lakini mamake Samueli anajulikana na Elkana anajulikana, sio kwa ajili ya Penina na watoto wake, kwa ajili ya nyota ngapi? Nyota ngapi? Muulize mwenzako uko na koroboi ngapi nyumbani? So yule huyu ametoa nyingi, sababu ametoa zaidi ya uwezo wake. Huyu ametoa uwezo wake, huyu ametoa change. Now, high value depends on your pocket. It is not what you give. Nyinyi mnalalamika. Unajua kama mtu alikuwa kwa kanisa ile mahali rais alienda, na huyo mtu ametoa 20,000, na hiyo ndio pesa ako nayo, na rais ametoa 20 million, na hiyo ni pesa baadhi ya zile pesa ako nazo. Unajua yule wa 20,000 ametoa zaidi ya 20 million. Yes, that is how God looks at us. Mungu haangalii yale makaratasi umeweka pale kwa madhabahu. Anaangalianga wewe ni nani, uwezo wako ni nani, umeleta nini compared na uwezo wako. Because to God hizi pesa haziwezi nunua mayai mbinguni. Uko na hakika 20,000 ya Kenya inaweza kununua mayai mbinguni watu wanakula? 20,000 inaweza kutengeneza mchanga dunia hii? Haiwezi. Huwezi tengeneza mchanga. So huyu mtu aliyetoa ameenda akakopa akatoa, amekushinda. Huyu mtu ameshinda huyu. Huyu ndio mtu ambaye hakutoa kitu. Uzuri ni kwamba nimefundisha mpaka imekushinda kuniuliza swali la pili. Mpe. Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini nimefundisha ile na take time nikifundisha hii? This one is healing millions of souls financially. When I pray for your deliverance, it is healing you. When I answer his questions, it's healing millions of souls. Karibu.
Yes. The next question. So after giving the sacrifice, we talk of my best.
Yes, it is your calculation.
Yeah.
It is what I want that guides me into what I give.
Yeah.
So when I'm giving that sacrifice, when I'm taking it to the altar, do I have the authority to dictate how I want my business to be?
It is equally important. Do you remember God asked Solomon, I have seen your sacrifice.
Okay.
What do you want? Because we are not giving to God because God is poor. Keep your money for yourself and to yourself and go and eat it. God is asking you, Solomon, what do you want? God is not poor. Remember, you were born some 40, 50, 30, 20 years back. Umekuja umekuta Mungu yuko tu na magorofa yako. Na waliokutangulia pia wamekufa, na utazaa na utakufa. So God does not need you to make anything correct. He can make things correct with or without me. Amen. So your giving is important to you. Kwa hivyo unapotoa ni kubarikiwa kwako. But remember, remember, remember. Kwa mfano Mungu ametoka kwa hii madhabahu ya New Life. The Bible says in the book of 1 Samuel, and the glory of God left the temple. Utukufu wa Mungu ukiondoka kwenye madhabahu, sadaka yote ambao unapeana madhabahuni takataka. Mami, hapana. Mimi ni mwanadamu, ukinipigia magoti nakimbia sana. Niende mahali yule dada analala kule. Baba muamshe. Unafanya nini hapa watu wanasoma?
Nimerudishwa na school fees.
Umetoka wapi?
Kombeni Girls. Kombeni Girls.
Kombeni Girls. Umekuja nani?
Nimekuja na mama.
Kwani wewe unalipiwa na nani?
Na mama lakini sasa hana kazi.
Kwa nini amekuleta hapa? Nini?
Vyombo na sina ndoa.
Nitawaombea. Wacheni nifundishe, hii itasaidia. Kila ambacho nawafundisha kinawasaidia. Wacha niwafundishe. Mami, hey. Saa ya ukombozi itafika. Niruhusuni watu waniulize maswali niwaambie. Wewe ambao huna haja na kujua, nyamaza, utapona. Unajua watu wanasema, "Pastor, nilisikia mafundisho yako nimekuja." Si ndio? Lakini kuna mtu hana haja na mafundisho, anataka pastor niombee maumivu ya kichwa iishe. Utapona. Utaolewa. Unataka kuolewa leo?
Unajua nilikuwa msichana na nikaingia ndoa ya mchane. Na hiyo ndoa najua pastor, hata huyo mzee najua niliingia babake ni mganga.
Hapana. Kama mzee ni mjane alifiliwa na akakuoa, kaa hapo.
Hapana, unajua pastor hata anipiga, unajua hata nikosa kidogo anakaa hata mwezi mmoja aniongerezi kwa nyumba.
Nitamuombea akuongeleshe.
Haki pastor, haki walai, haki. Nimeteseka haki walai since 2022 hadi saa hii.
Si unataka nikuombee uwe na amani? Ama unataka nikuombee utoke? Unataka nini?
Pastor, mimi nataka, unajua nimeteseka na hiyo ndoa, aniongerezi walai.
Unataka nifanye nini? Unataka nikuombee kwa nini ifanyike?
Mimi nimechoka na ile ndoa, njia yenye iko kwa baba yake ni mganga, najua na yeye.
Kwa hivyo unataka ni nyanyake Pastor Sarah alikuwa mganga, mchawi, na mimi naishi na yeye. Pastor Sarah si mchawi. Unataka nikuombee nini?
Sasa niombee basi nikuwe na amani.
Nitakuombea. Hiyo peke yake hiyo. Wacha nilishe watu chakula, itawasaidia. Unajua nilikwambia kuna watu ambao mbinguni kuna kazi. Nani? Asifiwe Yesu. Wacha kunikasirikia, umenikujia na mimi nimekuja. Ha?
Amen.
Mzee ako wapi?
Nyumbani. Nyumbani.
Kumbuka umeamuka, haujui nimeuliza swali gani.
Nasikia.
Hakuna uzee, umetoa wapi mami wewe? Hauna mami, sikudanganya. Uko na miaka mingapi?
46.
Eh?
46.
Uko na kijana?
Kuna watoto.
Kijana wa kwanza ako na miaka mingapi?
Like 29.
Eh?
29.
Msichana?
22.
22. Unataka kijana wako aoe ashaoa?
Wameshaoa wawili.
Wawili washaoa. Nikushauri kama baba, huu umri wetu yatakana tukae wazazi. Sasa hii si yako na si yangu. Hii ni ya wasichana wa 16 years. Mimi na wewe ni good afternoon. Tuheshimu watoto wetu kwa mavazi yetu na kwa nywele zetu na kwa maneno yetu, ili tupeane picha nzuri kwa jamii. Ukiuliza yule Gen Z atakwambia mama pana. Si ndio? Lakini umeelewa?
Na nimekubali.
Kuna kipindi tunafikia sisi, unaona kwa mfano kama mimi, kuna vitu Pastor Sarah akifanya utauliza, "Hey pastor, na unamuonanga huyo mke wako kweli? Pastor umebadilika, kaa kama pastor." Na Pastor Sarah akae kama pastor. Sasa mimi na wewe tukae kama wazazi na watoto wakae kama watoto. You know, we accuse Gen Z for nothing. They are just true reflection of the corruption in our society. Unaona hawa vijana, we accuse them for nothing. Sisi ndio tumefanya makosa, tunasababisha wanakosea. Ni sisi tujirekebishe. Tukishajirekebisha, society itajirekebisha. Swali. Ngoja usingizi uishe kidogo. Ndugu, ushauliza maswali mengi.
Ilikuwa tu moja. Sasa tu conclude then tuende kwa mbili haraka haraka, si ndio?
Kwa
Mbili, zingine mbili haraka haraka.
yani zile
Hii ilikuwa moja. That was about business covenant.
ndio nakuuliza, unafanya kazi gani?
Yes. Mimi ni mwalimu.
Si ajabu. Walimu ndio wanakuanga hivi. Question number 1 A, number 1 B, number 1 C, number 1. Alafu nakwambia now question number 2. Mwalimu, si ungeleta tu question kama ni moja ni moja. Sawa, haina neno.
Sasa to conclude hiyo, it's good you've taught me about.
I will listen to you because whatever you are asking is feeding millions of people. And sometimes people ask me, Pastor, I want to give this. What should I give? How should I give? And I don't have time for that. So when you ask me and I find an opportunity to give full explanation, I take time.
So thank you. Let us conclude that one.
Yes.
You've done a good explanation. Now my request under the same question. You've taught me how to make it. Now, just come kindly and give me that spirit of business. That star of success, that star of business.
Okay. Now, one day, my son was going to do exam.
Yeah.
He used to get C minus. So I wanted to sacrifice. And I said I wanted a special sacrifice. Now, I was using 4 years of secondary education. Am I going to give 4,000 or 40,000 or 400,000 or 4 million? Ezekiel on the altar.
And God is watching. The money is at your disposal, upon you to give. So don't ask me what I gave. Is it 4 million or 40 million or 400 million? Don't ask me. Najiuliza, mimi ni nani? Amen. Nina nini? Ninatoa nini? Siangalii inaenda kwa nani. Inaenda kwa altar. What do I want? Success for my son. Now, in a class of 40 students, that's the maximum number that is required, 40 students. And we have 2 maths lessons. And the maths teacher is one. And the teacher comes in and tells you, be very attentive with today's topic. It will come in the exam. Akaanza 1, 2, 3, 4. What do you do? Do you wait for the teacher to finish every topic and every question and every answer? Then you go and tell him, teacher, help me with that paper. Or you write them down. You write them down. Do the necessary. Iba mtihani.
Haya.
Unajua nimekuongelesha hivyo because you are bright. Nina deal na wewe kwa klasi yako. Unaona yule ako na miwani kule, ameniambia atanisalimia. Huyo sasa ninamwambia I bless you. But you, I want you to have wisdom so that you can take care of your children without Pastor Ezekiel one day. Kuna mtu amesaidika kwa hiyo? Let me tell you something. Usiwe Peter anayemuita Yesu aende aombee mama mkwe. Kaa kama yule mwanamke aliyesema nikiguza nitapona. Je, nikuulize swali, unaamini hapa ninapotembea nikiwafundisha, ukiamini kwamba nimekuongelesha umefunguliwa, unaweza kunimaliza nguvu na zikakufungua? Unaamini kuna mtu alikuja hapa wakati ambapo hatuna ibada, akaingia pale akafanya maombi, akasema bora nimeingiza kichwa New Life, nimepona. Kitambo tufanye ibada, alikuwa amepona yeye. Unaamini? Niliamini nikitoa sacrifice kwa madhabahu ya Benny Hinn nitasafiri ng'ambo, na nimesafiri. Na nilipoenda ng'ambo nilisema tu nikikutana na yeye, mi sitaki aniombee. Hivi hivyo tu. Na saa hizo niko na babangu wa kiroho ananiambia, be wise, we are traveling to Israel and you are going to meet him, be wise. Tukaambiwa siku hiyo ya kukutana na yeye hakuwa anakuja. Nikaambiwa haijulikani kama atakuja. Nikasema hata asipokuja, bora nimeenda pale alisema niende kumtii. Yesu anasema hata mkiwa na imani kidogo kidogo tu mtahamisha milima. Aliponikumbatia nikasema ni mimi Ezekiel na huyu, nataka nini tena? Nataka nini tena? Mimi nione mtu kwa runinga. Let me tell you, mimi sijafika hivi kwa sababu nilisema niombewe.
Siku ile niliitwa na Bishop Pius Muiru kwa hema Mtwapa akiwa na crusade, nikaambiwa ingia utamuona. Nikauliza huyo security, alikuwa ni driver wa lori. Nikamuuliza umesema? Amesema uingie. Ako hapo ndani. Miaka yote namuona kwa TV, leo namuona hivi, aniongeleshe. Nikasema Yesu, unajua kile naenda kufanya. Nikaingia, akanisalimia. Zile vitu nilipanga kusema niliachana, nikasema naanza kusema. Akaniambia A B C D, nikamuelezea. Mimi nikamwambia mimi nimechoka, nimechoka na hii huduma, naomba msaada wako. Akaniambia kesho, that was Saturday, kesho nitakuja kanisani kwako. Nani? Nililala. Nililala. What you see in me is what you receive from me. Ninahubiri Jumapili na ninaangalia mlango. Natamani nisikie gari na nguruma na hakuna gari na nguruma. Ninahubiri Jumapili mpaka topic inaisha haraka. Sababu hii topic ni ya kushikilia chakula chenyewe kinakuja. Ninahubiri Jumapili na simuoni. Ninahubiri Jumapili saa 6, saa 7. Nikasema jameni, si anaenda crusade mpaka saa 7 bado. Ndio nikaambiwa, hey, ndio huyo ameingia. Nikasema Mungu, Nikachukua microphone nikampa, akahubiri. Ana sweat kweli, kanisa ya mabati juu na chini.